Naam, fungua nami katika kitabu cha Marko Mtakatifu au kipenda Mark, sura yake ni ya kwanza, the first chapter of Mark. Tusome mstari wa 40 na 41. Mark chapter 1 verse 40 and verse 41. Biblia inasema hivi katika mstari wa 40 kwamba mtu mmoja mwenye ukoma alimwendea Yesu akapiga magoti akamwomba, ukitaka waweza kunitakasa. Ndiye aliomba pale. Mstari wa 41, Yesu akamwonea huruma, akanyosha mkono wake akamgusa, akamwambia, nataka, takasika. Akamwambia vipi? Nataka, takasika. Huyo alikuwa amemuuliza ukitaka. Yes, ukitaka tu niponye, nitakase. Na asubuhi ya leo, ikiwa ni siku nyingine ambayo Bwana ameifanya, nikawa na tafakari tu kuhusu andiko hili kwa kifupi pale, na kwamba huyu mtu alikuwa anauliza God, ni mapenzi yako. Unajua kuna nafikiria mbona uendee Yesu ambaye ni mweza wa yote, alafu unamwambia ukitaka, unamwambia kama kabisa kama ni mapenzi yako basi nipone, basi niruhusu nipone. Akawa ni kama anauliza swali, ni kumaanisha kwamba ndani mwake ana mashaka, ndani mwake alikuwa akijua kweli yeye akitaka tu nitapona, lakini kwa sasa hivi labda ni mgonjwa kwa sababu hataki niwe mzima. Nafikiria hayo ni mawazo yangu, hajaandikwa pale, kwamba unajua nikikuja nikwambie, Victor, ukitaka unaweza nibaia lunch ama nibaia breakfast, ni kwa sababu unajua niko na uwezo wa kununulia breakfast ama lunch, lakini naweza kununulia nikitaka, ama kama sitaki naweza acha. Kwa hivyo it's upon me to decide. Kwa hivyo vivyo hivyo huyu jamaa alienda kwa Yesu akijua kwamba ni wewe ndio wa kuamua, either nitakasike ama nibaki vile nilivyo. Kumaanisha kwamba kwa akili yake alikuwa anajua maybe. Ushaiona mtu ambaye amefika mahali ambapo hajafanikiwa kwa jambo fulani, labda ni mgonjwa, na anasema kama ni mapenzi ya Mungu basi nikufe na hii ugonjwa, basi wacha ikae hivyo. Kwa sababu anafika mahali hataki, anafikiria kwamba Mungu anataka basi ahangaike, aumie. Kama ni mapenzi ya Mungu basi nipoteze kile ambacho nimepoteza, nipoteze kazi yangu. At times of course all works together for good to those who love the Lord. Semi kwamba jambo baya haliwezi kufanyikia. Ayubu mambo yalimfanyikia, lakini si kwamba Mungu alitaka tu yafanyike, ni shetani alikuja akamuuliza, akamwomba ruhusa na akamwambia ndio enda, akaruhusu. Si kwa sababu alikuwa amepanga tu ikuwe hivyo, lakini aliruhusu. Anyway, si kwamba Mungu hakujua itafanyika hivyo, alijua. We serve an all-knowing God. Lakini kile ambacho nasema ni kwamba kumbuka basi wakati ambapo wana wa Israeli walifika mahali wakaanza kuteta, tunataka tuwe na mfalme kama wale wengine, bla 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 bla. Ndiposa tukaanza kujifunza kuhusiana na perfect will of God na permissive will of God. Kwa hivyo Mungu wakati mwingine ataruhusu, na si kwa kutaka kwake tu. Mungu anatuwazia mema. Katika maandiko unaposoma, Mungu ana mpango mzuri nasi. The last time I checked, anatuwazia mema, ana mpango mzuri nasi. Kwa hivyo basi naamini kwamba kule kuanza kuumia kwa mgonjwa si mapenzi ya Mungu. Mungu hakutengeneza ati magonjwa yaje, hapana, si makusudi ya Mungu hayo. Kwa hivyo wewe ambaye ni mgonjwa, jua kwamba Mungu anataka uwe mzima. Lakini shida ni hii. Unapoangalia huyu mtu unaweza ukasema huyu mtu ni mkani, alikuwa anafikiriaje? Shida iko hapa. Wakati ambapo utafika mahali unaanza kukumbuka, unajua mamangu alikuwa na ulcers, babangu akakuwa na ulcers, babu yangu vile vile. Kwa hivyo ni ugonjwa wa kifamilia, so lazima nikuwe nayo. Oh, sijui akakuwa na arthritis. Oh, akakuwa sijui na pressure, blood pressure. Oh, akakuwa sijui na nini. Kwa hivyo kwa akili yako unajua, Mungu, hii hata hii si ya kuombea. Hii unajua ni ya familia. Kuna watu wamefika mahali hata akiomba anaomba kishingo upande, kwa sababu anajua kwamba hii kitu ni ya kwetu. Kwa familia lazima kuwe na mtu ako na akili tahira kidogo, akili mbovu mbovu kidogo, mtu ambaye hayuko sawa kiakili. Niruhusu nitumie tu hilo neno kwa heshima zote ya wote ambao wako na shida hiyo. Lakini unapata kwamba kwa familia kuna mtu ambaye ako na hilo tatizo. Kwa hivyo unafika mahali unasema ni normal. Kwa hata ukienda kujifungua kuzaa, kupata watoto ukiwa mke, mnapanga kupata watoto wengi, maana mnajua kati ya hao watoto kuna mmoja atakuwa hayuko sawa, mmoja ama wawili. Kwa hivyo mnazaa tu wengi. Huwezi zaa watoto wawili, maana unajua kizaa wawili alafu mmoja kiumana ama wote wawili, sasa itakuwaje? Kwa hivyo inabidi mzae wengi, si kwa kutaka, ni kwa sababu ya vile ambavyo mnaamini. Na kweli itatendeka hivyo kwa sababu as a man thinketh so is he. Lakini Hapa nataka niharibu mawazo yako kidogo pale, kwamba tunapoangalia huyu anamuuliza Yesu kwamba ikikupendeza. Na saa zingine labda ukiangalia saa hii wanaposema oh, ugonjwa huu wa corona na kadhalika, unajua hii sijui inasema ilianza yenyewe, ilitoka kwa nyama, wengine wanasema ilitengenezewa kwa laboratory, whichever, mpaka unajua hii hata kupona ni ngumu. Mungu anataka utakasike. God always has good plans for us. Whatever the devil alintend kwa ajili ya ubaya, Mungu anabadilisha, inafanyika kwa ajili ya wema wetu. Kwa hivyo katika yote, mpendwa msikilizaji, wacha kufika mahali unakubali nasema ai, hii inakuanga yetu. Mpaka kuna mwingine kila mwezi wa 5 yeye ugonjeka, mpaka anasemanga hii ugonjwa yangu inakujanga kila asubuhi ama kila usiku ama kila mwezi fulani. Ugonjwa wako ulitoa wapi? Wewe ni mtengenezaji wa ugonjwa? Hey, si yako. Lakini kila ambacho nataka ujue asubuhi ya leo ni kwamba Mungu anataka uwe mzima. Mungu ana makusudi mema nawe. Mungu anakuwazia mema. Ana mpango mzuri nasi. Yesu alipoenda, alienda kutuandalia makao kwa sababu anatupenda sana. Hivyo basi ugonjwa ulio nao, that is not your portion. Ni wakati ukatae magonjwa yote, yawe yalitoka kwa babu, yalitoka kwa mama, yalitoka kwa shosho, tunakemea hayo magonjwa yote kwa jina la Yesu Kristo. That is not our portion. Kwa hivyo asubuhi ya leo nataka kuamini pamoja nami. Wewe ambaye uko na wamekwambia kwamba una virusi vya corona, wewe ambaye umeambiwa kwamba una virusi vya HIV, wewe umeambiwa kwamba uko na ulcers, uko na high blood pressure, uko sijui na ugonjwa upi, arthritis imeanza kutokea na wewe ni mtoto mdogo bado hujafikia kule, hata ukizeeka unasema hiyo ugonjwa unajua inakujianga wazee. Si lazima ugonjeke magonjwa hayo bana. Kuna watu kwa Biblia tuliwaona watu ambao walikuwa wazee wakafika mahali hawakuumia wakakufa akirusha mateke. Hapana. Walifika mahali wakaita watoto wao, wakabariki watoto, kaambia basi, na akalala na akaenda. I think that is my portion. I take that kwamba nikifika mahali nishafika umri wangu mzee, kwamba hakuna premature death of course, na nikishafika umri wangu wa uzeeni, niko na watoto wajukuu, vitukuu, nimekaa nao, nawaambia hey, na niko na vitu vya hao kurithi, nawaambia hey, unaona ile estate, wewe na familia yako chukua ile estate. Unaona ile magari inafanya matatu na whatever, hiyo ni yako. Wewe unaona hizi marento hizo, ile shamba ile ya kulima kule, wewe naona wewe unapenda ukulima, hiyo shamba eka hizo zote ni zako. Nipeane, alafu niwaambie Mungu awabariki, mpendane, msikosane, mjue nyinyi ni mandugu, bla bla bla. Nikishawabariki niwaambie wazidi kumtumikia Mungu above everything else. Nikishawaambia hivyo, basi nilale nikienda pole pole, pasipo kurusha mateke. Pole pole tu. Hivyo nafikiri that is our portion. Si mambo ya kung'ang'ana, kuna kufa kifo hata uelewi, vifo zingine za ajali ambazo hata mwili kupatikana mguu uko huko mkono. Hapana, I don't think that is God's plan upon us. No, lakini yanapotendeka tujue kwamba ndio yametendeka, lakini si mpango wa Mungu. Kwa hivyo nakataa chochote ambacho sio mpango wa Mungu kwa jina la Yesu Kristo. Nakemea hali yoyote ambayo si ya kiungu kwa jina la Yesu Kristo, nikitangaza kwamba Bwana, magonjwa sio sehemu yetu. Chochote ambacho akiambatana na neno lako Bwana, ninakikemea asubuhi ya leo, nikikataa nguvu zote za giza, nakataa maroho yote ya kutusumbua kwa jina la Yesu Kristo. Baba, naombea huyu ambaye ni mgonjwa, yule ambaye aliambiwa na daktari ni magonjwa ya kifamilia. Baba, ninakemea magonjwa yote Baba. Maandiko yanasema kwamba pale msalabani mfalme ulipigwa, ulipitia mateso uliyopitia kwa sababu ili tuwe wazima. Baba, ukasema yamekwisha, ulimaliza yote pale msalabani. Ndipo sasa asubuhi ya leo natangaza kwamba nguvu zote za giza zimeshindwa, maroho yote ya magonjwa yameshindwa, magonjwa ya high blood pressure, magonjwa ya arthritis, magonjwa ya ulcers, magonjwa ya brucella, magonjwa ya kila aina, hayo yawe ya corona, HIV. Baba, nakemea saratani, naikemea kwa jina la Yesu Kristo. Hatutakufa kwa magonjwa ya kiajabu ajabu, bali Mungu aponye walio wako. Nguvu zote za magonjwa zimeshindwa kwa jina la Yesu Kristo. Kwamba Bwana, mmoja akakuuliza, ukitaka Baba nitakase, na Mungu ukasema nataka. Hakika kila wakati wewe ni Mungu ambaye unatuwazia mema. Na kwa asubuhi ya leo Bwana, kwa wote ambao tuna magonjwa ya kila aina, Mungu nakushukuru maana unasema unataka. Baba, natamka uponyaji kwetu sote. Natamka uponyaji kwa huyu ndugu, uponyaji kwa huyu dada Baba, hata uponyaji kwa hii ndoa. Hali yoyote ambayo inakumba hii ndoa, wanasema katika hii familia.
Oh, watu hawadumu katika ndoa. Nakemea maroho zote za kuzimu, ninazikemea kwa jina la Yesu Kristo, nikitangaza kwamba Bwana jitukuze ndani mwetu, Bwana jidhihirishe ndani mwetu. Nguvu zote za giza nazikemea, nikiomba kwamba Mfalme ingilia kati, maana ni wewe Mungu mkuu unayeweza yote. Asante Baba kwa uponyaji, asante Baba kwa ushindi wako, asante kwa kumaliza yote pale msalabani, maana ni wewe tu uliye mwanzo tena mwisho wa kila jambo. Asante Yesu, maana unatenda makuu ndani mwetu, unatenda mambo ambayo mwanadamu hawezi. Bwana ni wewe tunayetenda. Asante Bwana kwa kuwa wewe ni mkuu na hakuna mwingine aliye kama wewe, katika jina la Yesu Kristo, amen. Upo pale ungependa kuokoka ama kumrudia Kristo, rudia ombi hili nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, naja kwako asubuhi ya leo, natubu dhambi zangu zote na makosa, naomba uniokoe, unifanye kwa mwana wako, liandike jina langu kwa kitabu cha uzima. Asubuhi ya leo naokoka nikiamini. Amen. Mungu nakushukuru kwa ajili ya mpendwa huyu, muonekanie, msimamishe kiwokovu ili akapate kuenenda sawia na makusudi yako. Bwana nakushukuru maana hatarudi nyuma tena, kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. It is well. Mungu yu pamoja nawe. Ni iwapo basi uko pale, unaweza kama wale ambao wanatazama kwa YouTube, unaweza andika jina lako pale chini, na wale ambao basi wanasikiza Biblia Husema, andika SMS yako, tuma tu SMS pale, sema nimeokoka leo, pale kwenye Facebook fan page Biblia Husema Broadcasting au MC Victor Mandala kwenye SMS pale 011 008 9270. Andika tu pale, sema nimeokoka leo, ama I'm born again today, I've given my life to Christ today, nimemrudia Mungu leo, nitakuwa vema zaidi. Kwa hivyo andika SMS yako na itakuwa vema zaidi. Useme tu umeokoka leo na utume pale jina lako kwa kifupi tu, jina lako, na useme hivi, itakuwa vema zaidi. Na